Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Bana, what's good my people? Hii inaitwa exclusive interview ya Os Tv Tanzania. Os Tv Tanzania kwa ajili yako all day always the way vile inakuwa unafahamu kabisa kitu ambacho nataka nikuambie. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia OSTV TZ kama username. Kule utakutana na habari mbalimbali, yani zote ambazo wewe unazozifahamu za ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia fanya kusubscribe YouTube channel yetu Os Tv TZ, utakuwa umetisha. Mie ni professional info quick time Mohawa Hunter. Watoto wazuri waga wananitaga B kwa sababu ni finest of LOD, na hii ni exclusive interview. Big shout sana kwa director wangu ambaye amedirect mchongo mpaka umenyooka. Jamaa anaitwa Sule Sikosei na hajakosea kabisa. Exclusive interview ya Os Tv Tanzania. Leo tuko na mkali kutokea kiwanda cha ladha za Bongo side ya Bongo Flava. Ni nani? Huyu hapa niko naye, atakuja kumfahamu. Ni aje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, mambo yanaendaje mzee?
Mambo yanaenda fresh ya kila kitu kiko good.
Mzee umewaka, umpendeza, hongera sana.
Okay, thanks, lakini ndo ni kawaida yangu.
Mzee baba, hivi kuna faida gani ambayo msanii kuwa na muonekano mzuri akiwa anapendeza?
Okay. Faida ambayo tunaipata kwa sababu kwanza msanii lazima utengeneze muonekano. Faida hata mtu pia akikuangalia anatokea kukukubali, mashabiki. Kwa hiyo faida kubwa ambayo tunaipata wasanii wakitokea kama tukionekana muonekano mzuri, tunapenda na tunaongeza mashabiki pia.
Okay.
Yeah.
Mzee, kwa watu ambao hawakufahamu ndo kwanza wanakuangalia kupitia Os Tv Tanzania exclusive right now, wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alon Tanzania, Alon Tz, Anko Dalali.
Okay.
Yes.
Nasikia hii Anko Dalali ina kitu ndani yake, ni kitu gani?
Yeah. Hiyo ni kazi ya Plan B ambayo ukitokea game ya music, kwa hiyo kuna mishe zingine ambazo unazifanya. Hey, yeah, hivyo.
Wewe ni dalali au sio?
Broker, international broker. Yes.
Kimtwara Mtwara au Tanzania mzima, yani wigo wako upoje katika engo ya udalali kabla hatujarudi katika masuala yako ya sanaa?
Wigo yangu ya kidalali sasa hivi na deal sana na kusini. Nikizungumzia kusini inamaanisha Lindi, Mtwara, Newala kote. Yes. Ila bado sijaanza kuvuka kwenda Dar es Salaam, lakini sasa hivi ndo hatua ambayo inaenda huko. Yes.
Na wewe ni dalali wa vitu gani?
Kila kitu.
Okay.
Kila kitu. Ukizungumzia dalali, international broker, ukitaka gari nini, everything hapo unapata. Yes. Hivi
Lakini ushawahi kupata changamoto yoyote mpaka ukaenda polisi au ukaingia kwenye migogoro kupitia kazi ya udalali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kupata changamoto hiyo bado.
Na Mungu akujalie isitokee, au sio?
Ya, namuomba sana kila siku kukicha, namuomba Mwenyezi Mungu sana. Kwa sababu hiyo ni kazi ya riziki.
Yeah, sure.
Yes.
Sasa turudi katika sanaa, au sio? Ambapo leo hii tumetafutana tukutane hapa tupige story kuhusiana na game yako ya music, au sio?
Yes.
Mzee baba, kwa mtu ambaye anataka afahamu wapi ambapo ulianzia katika engo ya masuala ya music, yani wewe ulianzia wapi yani mpaka right now tupo hapa tunapiga story?
Okay, nimeanzia kitambo na mwaka na 2004 Mtwara hii. Kipindi niko darasa la 4, tuna maprimary tunasoma, tunaimbaimba kwenye Maisha Campaign. Kuna wengi walitokea kwenye Maisha Campaign wakatoboa, mablaza wetu ambao wao wametoboa si kipindi tunasoma. Ikaenda ile hali ya kupenda mziki, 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 mziki mpaka tukafika nasema level ya labda ya sekondari, tukawa tunaimba pia shule shule. Nikatoka pale sasa nikaelekea chuo pia. Huko chuo nikaendelea pia kuimba, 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 kuimba. Nilivyomaliza chuo nilikuwa na future na dreams nyingi sana kuhusu game. Kwenye hustling zangu nakumbuka na 2014 nilishawahi kwenda mpaka Mkubwa na Wanawe. Kulikuwa na matamasha ambayo yalifanyika pale Zakiem. After hapo tukachaguliwa watu 15, tukawa tumejiunga kwenye hiyo crew, tukafanya mazoezi kama takriban kama ni mwaka mmoja mpaka na 2015. Lakini mziki ni subira bro. Mziki ni subira kwa sababu unaweza ukawa umetumia muda mwingi sana ili wewe uweze kutoboa, lakini end of the day ukajikuta uko chini. After hapo nikaenda mpaka B.O.B. B.O.B kuna mshikaji wangu yuko pale anaitwa Buibui. Buibui.
Ya B.O.B unaizungumzia ya kina Mr Blue, Nyandutozi ile pale ya Kinondoni.
Yes, ndio hiyo hapo. Pale alionipeleka B.O.B ni Buibui. Buibui nilifahamiana naye before, kuna bro wangu alikuwa anafanya naye mishe. Yule nimekusamee mpenzi, yule pale. Yeye ndiye alini connection na Beka. Beka kama unamfahamu yule pale, class maker pale.
Kwa hiyo nikawa nimezoea pale mazingira. Sasa mazingira ya pale, yes, big title, yeah.
Beka Title anaitwa.
Kwa hiyo mazingira yale pale ndo alionifanya mimi sasa nikaanza kuingia in deep kisanii. Sasa unajua mazingira ya Dar es Salaam na Mtwara ni tofauti. Mimi huku home, lakini kule pia nilienda kufight. Kwa hiyo kule mazingira ambayo yalikuwa yamenikuta yakanilazimu mimi kule nitafute kazi. Unajua mtu ameshakupeleka shule, maybe ametoa michango yake, anategemea wewe apate riziki kupitia wewe. Kwa hiyo ikawa inanibana, lakini pia kwenye changamoto zangu pia ya game ambayo nimetokea, nilipata bahati ya kwenda Wanyama Moscow, Kinondoni pale chini, nilishakwendaga pale kwenye hustling. Hizo nazungumzia hustling. Ukizungumzia hustling Wanyama, mtu ambaye alinipeleka pale alikuwa pia huyo huyo Buibui, kwa sababu nilikuwa na act na pia naimba hivyo, ila like now napiga music tu kawaida.
Okay.
Yes.
Kitu gani ambacho ulichojifunza wakati uko zako Dar es Salaam, umefika Mkubwa na Wanawe, umeenda B.O.B, hayo ni makundi au sehemu ambazo zimewatoa watu ambao wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava upande wa kuimba na hip hop pia, au sio? Yaani ni brandi kubwa, sijui kama unanielewa. Kitu gani ambacho umejifunza katika game yako kupitia hizo sehemu ambazo wewe ulishawahi kufanya nao kazi au kukaa nao?
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwanza nimejifunza subira. Sikuwa na subira na ndio maana sijatoboa. Lakini God ndo anapanga, unajua. Kitu ambacho kimenifunza subira nilikuwa ni ndogo kuliko nini? Heri, you know? Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza, kitu cha pili pia, yaani kutoka, yaani hustling zangu za nyuma before. Hustling zangu za nyuma before nilikuwa subira sina, nataka nitoke kwa muda huo huo. Kwa sababu Mkubwa na Wanawe kuna watu ambao nawaona sasa hivi ambao nilikuwa niko nao kwenye taili moja.
Kama nani?
Wako wengi bro.
Mabantu,
No, sio mabantu, sio mabantu. Ukimtoa Maromboso yule Beka yule.
Beka One Flavor.
Yeah, Beka Flavour. Sasa yule before Beka kuna mtu mwingine pia alikuwa anaitwa Hansi. Huyo jamaa hajaiti sana lakini bado anaonekana anakuja. Kwa hiyo hao watu ndio ambao nilikuwa kwenye taili moja. So after hapo mimi nilikuwa sina subira, nikaona da, hii mwanangu mpaka itimie miaka mitatu miwili unasugua unasugua, nikaona ngoja nichomoke. Nikakutana na Buibui nikahisi labda tayari nimeshatoboa. Kumbe Buibui akawa ananipoteza. Bora ningekomaa pale ningetoboa. Yeah, you never know. Safari inaelekea. Kwa hiyo bado tunapambana.
Lakini Buibui si alikusogeza mpaka B.O.B?
Yes, alinisogeza, lakini sasa alivyonisogeza yeye, kwanza alinipeleka kwa mtu, akanipata, yani alinitambulisha kwa mshikaji, mimi akaniunganisha naye. Baadaye yeye akawa yuko pembeni. Lakini pia mimi nilikuwa na imani kwa sababu yeye ni msanii, tunaweza tukafanya collab kubwa ili tuweze kuipaisha. Lakini hizo kuhusu ngoma na nini, of course ukimwona physical appearance pia imeshapotea kwa sababu hivyo, si unajua wasanii mambo yanakuwa mengi.
Game inayumba, game inayumba, nakuelewa.
Yes.
Mzee baba, kipindi ambacho uko B.O.B, kipindi ambacho by the way B.O.B haukuwa memba kabisa yani.
Yeah, sikuwa member.
Ila Mkubwa na Wanawe ulikuwa unafahamika pale hata na Wafela, si ndio?
Yes.
Ulishawahi kurekodi ukiwa Dar es Salaam katika hizo harakati, ile studio kabisa ukaingia ukarekodi ngoma?
Nimerekodi nyimbo kama tatu Dar es Salaam. Ya ngoma ya kwanza inaitwa Subira. Naweza nikatoa freestyle maybe unaweza kuisha kuisikia.
Sio mbaya, sio mbaya.
Ukiwa magengeni sokoni unachelewa chelewa, ukirudi shuleni kuja nyumbani unachelewa chelewa. Unajua hiyo? Hizo ni style fulani.
Kama bendi fulani.
Yes, hiyo ni bendi fulani. Hiyo tulimba kama kwa style ya bendi, tulikuwa kama watu wanne, lakini hiyo ngoma kidogo ilipenya. Ila ni muda ni na 2014 hiyo ngoma ndio ilikuwa imepata ya time kidogo, nilikuwa nipiga Prize Music pale. So hivyo.
Uprise Music kwa Dupi, au sio?
Yes, kipindi kile nilifanya kazi na Fraga.
Na okay.
Kipindi yuko Fraga pale.
Fraga alikuwa kama assistant producer pale, msaidizi I mean, au sio?
Yes.
Sasa ilikuwaje tukatoka Dar es Salaam tukaja Mtwara nyumbani?
Okay. Sasa baada ya kupata changamoto nyingi kwa sababu majukumu yananielemea na pia naokaa nao kule changamoto zinakuwa nyingi sana. Nikaona no, ngoja nirudishe majeshi Omboi. Nikafika Mtwara, baada ya kufika Mtwara pia nikaona ngoja ni hustling kimtwara. Ila sasa hivi nimekuja kivingine. Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda, riziki inapatikana na muziki unaendelea. Muziki unatakiwa capital, bro. Yaani bila capital Ni nothing. Yes.
Tangu umekuja Mtwara umeachia ngoma ngapi sasa rasmi yani?
Okay, ngoma nilizoachia rasmi ni takriban kama ni 6-5. Yes, ngoma ya kwanza nilifanya na KP pale, nilifanya KP Jamwizi. Nilifanya ngoma zangu mbili pale kwa Jamwizi. After hapo nikatoka nikaenda kwa Lamek Touch. Lamek Touch nilifanya ngoma pale nyingi, niko na Nico Razo. Kuna ngoma ukishaingia kwenye YouTube channel yangu unaiona niko na Nico Razo inaitwa Kidonda. Nimefanya pale, nimefanya pia inaitwa Sapna, inaitwa Bai, nimefanya ngoma kibao. Na sasa hivi kuna ngoma mpya ambayo inaitwa Safi, nimefanya kwa mtu mzima Black Chimo yuko pale. Kwa hiyo ndo vile. Kwa hiyo ngoma bado mikwaju inakuja na video soon, kwa sababu sasa hivi ndio tunajipanga kwenda location ili tuweze kushoot video.
Okay.
Yes.
Mapokezi yapoje tangu umerudi rasmi ni nyumbani Mtwara na umeanza kuachia mikwaju yako? Mapokezi kwa mashabiki na raia ambao wamekuzunguka yapoje?
Okay. Mapokezi ni makubwa kwa sababu unaona ubadiliko ya watu, na sasa hivi Mtwara kumebadilika. Mtwara sio ile. Unajua zamani alikuwa mtu anakusifia tu, unajua, afu anaachana na wewe. Kwa hiyo nashukuru mapokezi yake ni makubwa sana sana sana, na nawaomba labda wa Mtwara wa Tanzania waweze kunisapoti na wazidi kunisapoti kwa sababu mimi nafanya kwa ajili yao. Yes.
Okay, kwa hiyo tutarajie mambo yakija kukaa sawa. Sasa hivi naona mambo yamekaa vizuri yani kwa upande wa Capital na vitu kaa hizo. Tutarajie siku moja tunarudi tena Dar es Salaam, njia panda ya Ulaya kuendelea na game, au sasa hivi tunapigia mashuti kutokea Mtwara huko huko?
Unajua Mungu akikuandikia kutoboa hata ukiwa huku unatoboa. Lakini na future kwenda da, kwa sababu kuna watu nawasiliana nao mpaka leo. Yes, nawasiliana nao mpaka leo. Mwisho Buibui nimewasiliana naye jana. Ukiachia huyo Beka nimewasiliana naye wiki ijayo, nilikuwa nimechata naye wiki ambayo imepita kama wiki moja nyuma. Nilimtumia ile cover yangu ya ngoma, akaniambia nimtumie link, akaiangalia, akanitumia pia, akanishout out. Kwa hiyo na ndoto ya kwenda da.
Okay.
Yes.
Kwa kipindi hichi ambacho umerudi Mtwara na unaendelea na game kutokea huku Mtwara, changamoto zipi ambazo unaona zinaiface game ya Bongo Flava, hip hop kwa ujumla au muziki kwa ujumla kutokea Mtwara hapa kwetu?
Mtwara changamoto kwa wasanii ziko nyingi, kwa sababu game ya Mtwara sasa hivi iko chini sana, kwa sababu sisi wenyewe kutusapoti inakuwa ni ngumu, hatusapotiani msanii kwa msanii. Mimi sina ugomvi na msanii yoyote Mkusini, lakini mtu anaweza kumwambia bana, naomba nipostie hii cover kidogo, wote watu wako pia waione, inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunavimbiana. Changamoto kubwa kwa wasanii sisi tunavimbiana. Sasa iko kitu sio kizuri. Unajua mimi leo sijui utanisaidia wapi na mimi pia nitakusaidia wapi. Kwa hiyo changamoto kubwa kwa wasanii wa kusini ni kuvimbiana. Hivyo braz. Lakini kwa maproducer, kwa watu wa radio, mimi naona wako fresh. Ya wanatusapoti, wanafanya vitu vingi kwa ajili yetu, matamasha yanakuja kama hivyo. Matamasha ya Smart Genie, wanaandaa watu. Yote ni kukupa flavor msanii uweze kujulikana. Yaani ile yote ya kuipush game ya kusini, na of course wamefanikiwa.
Kuipush game.
Ila sisi kwa sisi wasanii wenyewe kwa wenyewe ni shida sana brother. Hiyo ni ukweli really, yani popote nitapoenda nitasimama hivyo kwamba sisi wenyewe tunashindwa kusapotiana na ndio maana hatusogei. Unajua kabisa hii ngoma ya mshikaji ni kali. Yaani hata kuposti hakuna. Lakini mimi pia ukiingia kwenye account yangu ya, maana na account mbili Instagram, kuna Alon Tz official na kuna Anko Dalali. Anko Dalali kwa sababu ya business. Lakini hata zile video ambazo nikiziposti kama labda kuna shamba nauza, naweka nyimbo za kusini nyingi. Naweka nyimbo ya mtu yote, naweka tap. Yaani ile yote ni nini? Kwamba mwanangu hii ngoma kali kweli ya nani? Namtaja yule mtu ambaye kaimba. Kwa sababu wanaingia watu wengi wanaona na nini hivyo, na naipost na share kwenye magroup tofauti tofauti. Of course unajua. Yes. Iko hivyo.
Umetisha, hongera mzee kwa kufanya hivyo, na isikukatishe tamaa. Kama wewe usapotiwi, wewe endelea kuwasupport watu wengine. Wanasema kwamba wema ndio kila kitu katika maisha, au sio? Labda kwa watu ambao wanatamani sasa wakufuatilie, yani wale watu wako wa kwanza ndo wanakuona, wanatamani wakuone kupitia YouTube channel yako, Instagram zako, wanakupata vipi, kwa jina gani?
Okay. Instagram natumia Alon Tz official. Hiyo ndio account yangu ambayo naiendesha mwenyewe kama mwenyewe. Alafu pia kuna account nyingine Anko Dalali.
Anko ya ANKO au ya
Yes, yes. Yaani Anko UNL ya Kiingereza.
CLE?
Yes, ya Kiingereza ile Anko Dalali. Ile ndio ambayo inapatikana Instagram, lakini pia hiyo account ni kwa ajili ya business. Ya kwangu mimi ndio hiyo Alon Tz official.
Hiyo ndo unanikuta hapo, kwa sababu hapo ndo unaweza kushare na kunipa idea tofauti tofauti. YouTube channel yangu pia usisahau, natumia Alon Tz YouTube channel yangu. Yes, yeah. Kwa hiyo naomba unipitilie pale uongeze subscribes ili mambo mengine yafanyaje? Yaende. Yes.
Okay. Watu wanasema wenye mipango, mwingine anakuambia mimi baada ya muda fulani najiona pale, yani baada ya kipindi fulani nataka niwe pale. Wewe baada ya muda gani unajiona wapi?
Huu mwaka ni 2021.
Yeah.
Yeah, by 2023 brother, moto wangu utakuwa mzito sana kwa sababu nitakuwa niko vizuri, capital ya kutosha, naenda mjini.
Hilo limeisha.
Yeah, hilo limeisha.
Mzee, wakati tunamalizia hapa, neno lolote lile ambalo unahisi tumesahau kuliongelea ukasema leo napiga story na OSTV ili lazima niliongee, unahisi kama nimesahau kukuuliza.
Yes.
Your time bro.
Ah, okay. Nahisi vitu vyote tumeshaviongelea, lakini mimi napenda tu nitoe shout out kwa OSTV kwa sababu OSTV naona ma interview yanaenda na mmeongeza package kubwa sana ya watu kutufuatilia kusini. Kwa hiyo mi shout out nyingi zifike tu kwenu na wadau pia wa mziki na washabiki zangu waendelee kunifuatilia kwa sababu bila wao siwezi kufanikiwa. Sina kingine brother. Yes.
Mimi nashukuru kwa time yako.
Shukrani sana mkuu.
Haina noma.
Yeah, I wish next time tutakutana pia.
Yeah. Ngoma ikitoka tutafutane.
Yeah, okay, sawa, haina noma. Ila pia nakushauri sasa hivi uingie YouTube channel yangu sasa hivi wewe brother, ukaangalie kwanza kidogo mdogo wako nimefanya nini.
Na kusubscribe pia.
Yeah. Ah, okay, yeah, safi, safi. Hiyo safi.
Bana jamaa anaitwa Aaron au si mkali kutokea game ya Bongo Flava kutokea Mtwara Town kusini mwa Tanzania. Tumepiga naye story, amenyoosha sehemu zote ambazo unahisi zimepinda kiroho safi, umemfahamu. Ukitaka kumfahamu zaidi tembelea platform zake zote za mitandao ya kijamii ambayo ametuambia hapa. Hii inaitwa exclusive interview ya OSTV Tanzania. Big shout out sana director Sule ambaye amenyoosha mchongo OSTV Tanzania kwa ajili yako. Till next time. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.